Tusipodhibiti hawa ndege, mkulima anaweza akaondoka patupu bila kupata chochote.
Haijai kutokea tangia dunia imeumbwa ndege kuja kwenye maeneo yetu.
Naitwa Godlove Kirimbo, kaimu meneja wa usimamizi wa visumbufu vya mlipuko kwenye Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu TPHPA. Mamlaka hii pamoja na mambo mengine ina jukumu la kusimamia visumbufu vya milipuko ili visiweze kuleta uharibifu mkubwa wa chakula. Visumbufu vya milipuko ni pamoja na ndege jamii aina ya kwelea kwelea ambavyo hutokea kwa makundi makubwa na kusababisha uharibifu mkubwa wa nafaka ndani ya kipindi kifupi. Lakini pia tuna viwavijeshi vamizi, panya pamoja na nzige. Hawa ndio visumbufu ambao tunaita ni visumbufu kwenye kundi la visumbufu vya milipuko. Visumbufu hivi hasa ndege jamii ya kwelea kwelea tunavidhibiti kwa njia mbili. Njia kubwa hasa ambayo tunaitumia ni kuvinyunyiza sumu kwa kutumia ndege, kwa kuvivizia maeneo ambapo vinalala au maeneo ambako vinazaliana. Lakini pia tunaweza kuvinyunyiza sumu hii kwa kutumia vinyunyizi mbeleko, inategemea na mazingira ya eneo husika ambapo visumbufu vipo pamoja na wingi wao. Kutokana na madhara makubwa ambayo visumbufu hao hivi vya mlipuko husababisha ndani ya muda mfupi, mamlaka imeweka mipango madhubuti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba visumbufu hivi havisababishi madhara makubwa. Visumbufu hivi tayari mamlaka kwa kushirikiana na wadau wengine kama Shirika la Chakula la Dunia na Umoja wa Ulaya, mamlaka imeshanunua droni kwa ajili ya kufanya uchunguzi na kugundua mahali tatizo lilipo na hivyo mamlaka kwenda kufanya udhibiti. Lakini pia droni hizi zinaweza zitatusaidia kwenda kunyunyiza sumu viuatilifu visumbufu walipo na kuwadhibiti kwa wakati. Mamlaka hii pia ina mipango ya kununua ndege mpya ambayo itaongeza ufanisi katika udhibiti wa visumbufu hivi. Mamlaka hii ina mpango wa kuanzisha mfumo wa utabiri ili kuweza kufahamu tatizo la mlipuko lilipo kwa wakati. Mfumo huu utahusisha wadau wote wa kilimo wakiwemo wakulima ambao watakuwa na ripoti kupitia huo mfumo kuonyesha kwamba tatizo limeshatokea ili mamlaka iweze kufika eneo la tukio na kudhibiti kwa wakati. Tunatoa wito kwa wakulima kwamba wanapokuwa wameona visumbufu vya milipuko kutoa taarifa kupitia halmashauri zao kwa haraka na hatimaye taarifa hii ifike kwenye mamlaka, mamlaka iweze kufika eneo la tukio na kuweza kulidhibiti tatizo.
Mimi kwa jina naitwa Florian Ngoi, mwenyekiti wa kitongoji cha Shoromoyo, kijiji cha Shoromoyo, kata ya Kisangaji, Babati vijijini. Ndege imetuathiri pakubwa, kiachilia huku nyuma ndio tumepata hasara mara nyingi, kwa sababu wakulima sasa hivi, zamani walikuwa wanalima msimu mmoja wa masika, lakini sasa hivi wanalima kwa kiangazi. Waliathirika sana, kwa sababu hii miaka mitatu baada ya ndege kuja imeleta mafanikio makubwa sana, kutokana na ndege walivyokuwa wengi na ni wakali, watu walikuwa wanapata hasara, lakini kwa sasa hivi mambo ni mazuri sana. Haijai kutokea tangia dunia imeumbwa ndege kuja kwenye maeneo yetu. Sisi tunaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu, imefanya jambo zuri. Haijai kutokea kuona ndege, watu wameshazoea kupiga ndege na maudongo, ambaye ni kitu tofauti. Ndege wako wengi, utakuta watu wanalinda kwenye heka moja, utakuta wanne watano, lakini bado haisaidii. Lakini kwa ujio wa ndege imeleta manufaa makubwa, watu wanavuna mpunga, wanapata faida, kipato kimeongezeka, afya za watu zimekaa vizuri, watoto wanaenda shule na mambo yao ya kiuchumi, wanajenga, wananunua vibodaboda, usafiri. Kwa ujumla mambo ni mazuri. Maeneo yaliyopigwa mpaka sasa hivi, watu walikuwa kwenye maheka moja, mtu alikuwa ameweka watu walinzi wengi, lakini sasa hivi walinzi wamepunguzwa. Utakuta mtu amebaki mlinzi mmoja, na mara nyingine utakuta hamna, maana ni ndege ni hamna kabisa, wamekufa wote. Sisi tunawashukuru, hamna kwa kuwapa, Mwenyezi Mungu ndio atawapa, na serikali ya Samia yeye ndio anatakiwa waangalie, maana yeye si ndio amewaweka. Sisi tunaendelea kuwashukuru kwa sababu hatuna kuwapa, ila tunawashukuru kwa Mwenyezi Mungu tu awaongezee afya, ila wako vizuri, wametusaidia vya kutosha. Serikali ndio itajua itawafanyia nini, ila sisi kama wakulima, sisi tunaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu Waendeleze kuongeza utaalamu ili waendelee kuyahudumia maeneo ambayo tayari yanaathiriwa na ndege.
Kwa majina mimi naitwa Juma Habibu au jina maarufu naitwa Juma Toli. Mimi ni mkulima wa mpunga. Unakuta hawa ndege muda ikishafika mwezi wa 9, wakati mpunga tunaanza kulinda, yani ndege hawa wanakuwa ni wengi sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali watusaidie, kama hivi wameshafika kuja kutusaidia hapa, tayari walishapiga mara ya kwanza ambayo ni mwaka jana. Mwaka jana kwa kweli hatukulinda ndege. Yaani kama hii shamba yangu mimi hapa nalima eka zaidi ya 20, lakini nililinda ndege na watu 4 tu bila maongezeko ya aina yoyote. Lakini hichi kilimo cha pili ambacho ni cha kiangazi, ambacho ndio kilimo ambacho tunakitegemea kwa ajili ya kuja kutafutafuta vumbi hapo mbele. Yaani unakuta sasa ndege ikishafika mwezi wa 9, yaani tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kuanzia mwezi wa 9 tarehe 1. Kama kuna uwezekano ndege hiyo imeshafika maeneo haya, ikishapiga ule mwezi, kwa hiyo masika na kiangazi sisi hatuhangaiki kabisa. Yaani kila mwezi wa 9 ndege hao wanakuja kutusaidia kupiga. Yaani ikiwezekana basi kwa mwaka wao wanakuja mara 2. Kidogo kwetu sisi itakuwa ni neema. Kwa hiyo naomba tu sisi changamoto zetu sana sana ni ndege. Kwa upande wa pembejeo kwa kweli tunamshukuru Mungu. Waziri huyu, Waziri Bashe anapambana mno na rais wake. Kwa hiyo upande wa pembejeo sina wasiwasi wowote, ila sisi changamoto zetu ziko tu kwenye ndege, labda na miundombinu tu ya maji labda. Hiyo ni kitu cha kawaida kwa sababu ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Sasa kama unakuta ndege shamba kama ile, labda kama mfano serikali wamekuja hapa wametusaidia kupiga ndege. Mimi hapa sasa hivi nalinda na watu 16 hadi 18 mpaka sasa hivi. Nilikuwa na mpango wa kuongeza leo asubuhi watu wawili ili wawe 18. Sasa yule mtu unakuta kila mtu unamlipa laki, halafu chakula ndo kiko juu zaidi. Kama mahindi sasa hivi tunanunua mpaka gunia 100,000 na shilingi 8,000 10,000. Halafu unakuta sasa piga hesabu mtu mmoja kwa siku nitakuwa ale kilo 1. Dagaa lazima ukienda ukimsagia debe usage, yani ununue na dagaa. Dagaa sasa hivi kama sasa hivi ameshapanda bei amefika kilo shilingi 8,000. Ununue mafuta. Bado uingize gharama za mahindi ule unga. Kwa hiyo yule huyu mtu unakuta paka anamaliza kulinda anaondoka mtu mmoja na shilingi 200,000. Sasa mara hao watu 18 ambao nimewaweka hapa shambani ni shilingi ngapi kwa shilingi 200,000 mbili? Ni hela nyingi sana. Kwa hiyo kama serikali hivi inavyotusaidia sasa, ikishapiga ndege hapo wakitulia, utabaki na nusu ya hao watu. Kama ulikuwa unalinda na watu 10 na 18, basi utalinda na watu 9 shamba lote hili. Utajikuta ile gharama imepungua. Kama ulikuwa ulipe shilingi milioni 2 au milioni 3, utalipa milioni na 500,000. Uone sasa pale kidogo mara watu wote ambao walioko wanalima mabonde haya, sio mimi peke yangu, watu wanalima hapa ni wengi. Kwa hiyo hasara ukiunganisha ni kubwa.
Kwa jina naitwa Juma Mwenye Mkuu, ni kaimu meneja wa kanda Mamlaka ya Afya Mimea Kanda Kaskazini. Kanda Kaskazini inajumuisha mikoa mitatu ya Kilimanjaro, Manyara na mkoa wa Arusha. Moja ya majukumu ya mamlaka ni kudhibiti visumbufu vya milipuko, na visumbufu vya milipuko ni visumbufu ambavyo vinapelekea kupungua kwa tija katika uzalishaji. Na kama tunafahamu, lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba inaongeza tija kwa wakulima. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tunapotekeleza wajibu wetu wa kudhibiti visumbufu hasa vya mlipuko, maana yake ni kwamba tunaendana kuungana mkono na Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba tunaongeza tija kwa wakulima, kwa maana wakulima waweze kuvuna zaidi na hivyo kupelekea kuondoa tatizo la njaa nchini, ambayo hiyo pia inaendana sambamba na ile mipango endelevu ya dunia, lengo namba 1 ya kuondoa umaskini, lakini pia lengo namba 2 la kuondoa njaa. Na katika udhibiti wa visumbufu vya milipuko kuna njia mbalimbali ambazo zinatumika. Tukianzia kwa upande wa ndege waharibifu aina ya kwelea kwelea, kuna njia zile za kiasili ambazo huwa zinatumika zaidi, na kama tunafahamu udhibiti wa visumbufu mara nyingi huwa hautumii njia moja, kuna njia mbalimbali. Kwa hiyo kuna zile njia za asili ambazo wakulima wanazitumia na zote zimekuwa zikilenga katika kufukuza ndege hawa katika mashamba. Kwa hiyo iko njia kama vile ya kufukuza kwa kutumia mawe, kurusha mawe. Ipo njia ya kutumia sauti, lakini kuna njia pia ya kutumia Nyavu kwa maana ya mitego ya kuweza kunasa hawa ndege. Sasa pale inapotokea kwamba njia zote hizi zimekuwa haziwezi kufanya kazi kutokana na wingi wa ndege, basi njia pekee ambayo inayotumika inakuwa ni njia ya kutumia unyunyiziaji wa viuatilifu, na hapo ndipo ambapo mamlaka inapoingia kwa ajili ya kusaidia wakulima. Lakini ukija kwenye visumbufu vingine, kwa mfano kama viwavi jeshi pamoja na viwavi vamizi, pia kuna njia mbalimbali ambazo zinatumika. Ziko njia za asili ambazo zinatumika kulingana na hatua ya wale wadudu. Unaweza kutumia njia kama vile za kutumia vitu ambavyo si kemikali kama vile pilipili, majivu, lakini katika hatua zile za awali. Lakini pia ikifika hatua kwamba hizo njia zimeshindwa kufanya kazi, basi njia ya udhibiti wa kutumia viuatilifu ndipo huwa vinatumika, ambapo pia hiyo hufanyika katika tatizo la baa la panya, ambapo zipo njia ambazo wakulima wanazitumia ikiwemo kutumia mitego katika mashamba na kutumia viuatilifu ambavyo vinasaidia kuua hawa panya. Na kwa Tanzania kwa ujumla, nikigawa labda kwa upande wa visumbufu, tukizungumzia kwa upande wa kisumbufu aina ya ndege kwelea kwelea, katika mikoa 26 ya Tanzania bara, takriban mikoa 17 huwa inashambuliwa na hawa ndege kila mwaka. Kwa hiyo unaweza kuona ni tatizo kiasi gani. Na kwa upande wa visumbufu vingine vilivyosalia, vyenyewe almost mikoa yote 26 huwa inashambuliwa na visumbufu hivyo kama vile vya vijeshi pamoja na panya. Wito wangu kwa wakulima ni kuendelea kuchukua hatua za udhibiti kwa zile njia ambazo zinaonyesha zina unafuu, hasa njia ambazo si za kikemikali. Lakini pale inapotokea sasa kwamba matatizo ya visumbufu yamekuwa makubwa, pale ndipo ambapo wanaweza kutumia njia za viuatilifu, na viuatilifu vitumiwe kwa uangalifu. Kwa hiyo ni lazima wakulima watumie njia sahihi na salama za viuatilifu ili kulinda afya zao pamoja na afya za mazingira.
Kwa majina naitwa Constantino Kisembe Murembwa, ni mwanakijiji wa kijiji cha Shaurimoyo na ni mkulima wa zao la mpunga. Toka awali tulianza kwanza suala la mpunga ni kutafuta walinzi. Kabla mpunga hujaanza kuchanua, umeanza kutoa suke moja moja, ndege aina ya Korea Korea walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo tukaamua kuweka walinzi. Kila heka tulikuwa tunaweka walinzi karibia wanne, na kila mlinzi mmoja unamlipa 100,000. 100,000 tofauti na chakula. Kwa hiyo ukilinganisha pamoja na chakula unakuta umetumia gharama kubwa. Lakini serikali tukaamua kuomba serikali ya Mama Samia imetuletea ndege ikapiga sumu. Kweli tunashukuru sana, sasa hivi ndege wamepungua, aina Korea Korea hamna tena. Na sasa hivi walinzi unavyoona kwenye ekari nao walinzi hapa kwenye eka zote mbili nao walinzi hapa hawazidi wawili. Ndio niliokuwa nao hapa, lakini na mategemeo pia ya kuvuna mazao mengi sana. Ila namshukuru sana rais wetu. Na pia nashukuru viongozi wa hapa, ilikuwa tukiwahimiza viongozi mara kwa mara, jamani ndege kule wanatusumbua, hamna namna kule juu ili tupate uwezekano wa kutupigia sumu. Na kweli mwenyekiti wetu wa kitongoji alitusikiliza, na mpaka leo hii alileta wataalamu kutoka huko, wamekuja wamezungukia, tumeonyesha maeneo ambao wanapotua. Mpaka sasa hivi hapa tulipo kweli Korea Korea wameisha.
Kwa majina naitwa Maria Gadie na ni mkulima wa mpunga, nimelima ekari 2. Tuliteseka mpaka tulikuwa tunahama na familia yote shambani, lakini serikali ya mamlaka ikaja ikatusaidia kupiga dawa wa ndege waharibifu aina ya Korea Korea, tukapata unafuu. Tulikuwa tunaweka walinzi hawatoshi, tunahama na familia. Mamlaka ikaja ikatusaidia, ikapiga dawa ikatusaidia, na walinzi wakawa wa kidogo kama mtu mmoja wawili, ndio wakawa wanatoshea, angalau gharama inakuwa ni nafuu, unalipa 200,000 pasipokuwa ningelipa 600,000. Kwa hapa serikali imetusaidia sana. Ninaishukuru mamlaka ya afya ya mimea kutusaidia, na Mama Samia tuendelee tena kutuona sisi wamama, na sasa hivi tumepata muda wa kwenda kufanya kazi manyumbani na kuwapikia hata watoto wetu.
Kwa jina naitwa Kanasi Isa Sulu, ni mtaalamu wa kilimo na ni mratibu wa afya ya mimea na viuatilifu katika halmashauri ya wilaya Babati. Katika halmashauri ya wilaya Babati kuna visumbufu ambavyo vinatokea mara kwa mara.
Visumbufu vya mazao hususan vya vijeshi vamizi pamoja na ndege waharibifu wa mazao aina ya kwelea kwelea. Katika msimu wa kuanzia Juni baada ya masika, kuna wakulima ambao wanalima mazao ya kiangazi, na mazao ambayo yanalimwa ni mpunga katika skimu za umwagiliaji pamoja na maeneo mengine ambayo yanatumia maji ya umwagiliaji ambayo hayako kwenye skimu. Katika mazao haya tuna kisumbufu ambacho ni ndege waharibifu wa mazao aina ya kwelea kwelea, na ndege hawa huwa wanaharibu zao la mpunga pamoja na mazao mengine ambayo yalishalimwa msimu ule wa masika, alizeti pamoja na mtama. Tulitoa taarifa ya kupata tatizo hili katika Mamlaka ya Afya na Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA, na wakaweza kutupa msaada wa kudhibiti visumbufu hivi kwa kutumia ndege ya kunyunyuzia viuatilifu. Kwa bahati nzuri Mamlaka ya Afya na Mimea imechukua jukumu la kuja haraka kuweza kuondoa tatizo hili. Walifika mwanzoni mwa mwezi wa 9 na kuanza kufanya survey kwanza ya kuona mahali malalo ya ndege yalipo. Changamoto kubwa ambayo tunaipata katika halmashauri ya wilaya Babati, kuna malalo mengi ya ndege. Ndege tunaweza tukapulizia katika eneo hili la Shauri Moyo kata ya Kisangaji. Kukawa na malalo ya ndege kama matatu, lakini baada ya kupulizia utakuta ndege bado wanakuja. Kumbe kuna malalo mengine nje na kijiji hiki ambapo ndege wanalala na wanakuja wanakula na kurudi kwenda kulala. Kwa hiyo wataalamu wa viuatilifu, wataalamu wa afya na mimea na viuatilifu kanda ya kaskazini walikuja na tukaanza kufanya upembuzi wa kujua mahali malalo ya ndege yalipo. Na kazi hii tulifanya kwa muda wa siku kama 3. Malalo ya ndege mahali tulipo tulianza kupulizia, maana tulikuwa tunayajua. Malalo mengine tukawa tunayatafuta, na zoezi hili lilikuwa linafanyika alfajiri. Kwa hiyo nawashukuru sana kwanza wataalamu wa afya na mimea na viuatilifu kanda ya kaskazini kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya. Tulikuwa tunadamka alfajiri kuanzia saa 10 na kuja kwenye maeneo kutafuta maeneo mahali ndege wanapolala. Maana ndege uweze kuwatambua ni asubuhi wakati wanaruka na wakati wa jioni wakati wanakuja kulala. Kwa hiyo kwa bahati nzuri tukawa tumepata malalo kwenye kijiji cha jirani, kijiji cha Kichameda, kwenye mashamba ya miwa. Kwa hiyo zoezi hili limefanyika kwa muda wa siku 4. Tumepulizia kata hii ya Kisangaji na kata ya Magugu, kijiji cha Kichameda, ambapo kulikuwa na malalo ya ndege kwenye maeneo ya miwa. Na kwa sasa hivi wakulima wamepata ahueni. Kwa hiyo niwashukuru sana Mamlaka ya Afya na Mimea na Viuatilifu Tanzania pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutoa msaada huu wa kuweza kuokoa mazao ya kulima ambayo yalikuwa yanapotea. Maana kwa wastani kwa zao la mpunga kwa ekari moja ni wastani wa gunia 25 hadi 30. Wengine wanapata mpaka 35 40, lakini kwa wastani tunachukulia ni gunia 25 mpaka 30. Na tusipodhibiti hawa ndege, mkulima anaweza akaondoka patupu bila kupata chochote. Kwa hiyo ni shukrani kubwa kwa serikali kwa kuweza kutupa msaada huu ambao umeokoa mazao ya kulima kuliwa na ndege waharibifu, na hivyo Kuwaongezea kipato wakulima pamoja na halmashauri pia kupata kipato. Kwa hiyo nashukuru sana Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania pamoja na serikali kwa ujumla kwa kutupa msaada huu.
Kwa majina naitwa Gladman Mbukoi, ni mtaalamu wa kudhibiti visumbufu vya mlipuko kutoka Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Tumekuwa mkoa wa Pwani kwa ajili ya kudhibiti visumbufu aina ya kwelea kwelea ambavyo viliripotiwa mwishoni mwa mwezi wa 7, na mwezi wa 8 tulianza udhibiti kwa kutumia njia ya ardhini kwa kutumia ground motorized sprayer, na baadaye tukapata ndege tukaendelea nayo kudhibiti. Hatimaye zoezi hili tulihitimisha kule mkoa wa Pwani tarehe 12 mwezi wa 9. Tulihamia mkoa wa Manyara wilaya ya Babati. Tumekuwa na zoezi hili la muda wa siku 4. Tumeanza udhibiti kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 17. Matokeo kwa maeneo yote, mikoa yote miwili ni mazuri kwa sababu ndege wamepungua sana mashambani kiasi kwamba wakulima wenyewe ni mashahidi hapa, wanashuhudia kabisa kwamba ndege wamepungua wale makundi. Kwa hiyo tumefanikiwa sana. Kwa mkoa wa Pwani tumefanikiwa kuokoa hekta 1070 ambazo zilikuwa liharibiwe kabisa kule mkoani Pwani, na kiasi cha ndege milioni 7 tuliweza kuwadhibiti mkoani Pwani, ambao kwa siku moja kule mkoani Pwani wangeweza kuharibu zaidi ya tani 70 na kuendelea. Na kwa mkoa wa Manyara tumeweza kudhibiti ndege takriban milioni 5 ambao pia wangeweza kuharibu zao la mpunga lililolimwa katika kipindi hiki cha kiangazi zaidi ya tani 50 kwa siku. Kwa hapa tumeweza kuokoa zaidi ya ekari 1000 katika kata hii moja tu ya Kisangaji. Tunashukuru kwamba tumeweza kuwahudumia wakulima. Sisi kama mamlaka tumeweza kuwahudumia wakulima kwa kiasi ambapo tumeweza, na tunaamini kwamba watapata mafanikio na mavuno mazuri katika kipindi hiki, msimu huu wa kiangazi. Wito wangu kwa wakulima, tunaomba sana wanapoona visumbufu hivi, ndege, makundi ya ndege yanavyoanza kutokea, waripoti haraka sana kwa maafisa wa kilimo wa kijiji na kata, ili waweze pia maafisa hao wa kilimo waweze kuwasilisha taarifa hizi kwa maafisa kilimo wa wilaya, na maafisa kilimo wa wilaya waweze kutuhabarisha mamlaka ili kwa ajili ya hatua za kudhibiti. Wafanye hivyo haraka, kwa sababu pia kudhibiti ni mchakato, ili mamlaka iweze kujipanga na kudhibiti kwa wakati.